Tena mtazamaji, hapa ni BM Daily Politics. Kimani Ichungwah ni mmoja ya wabunge kutoka pale Mlima Kenya ambao waliweza kumuimpeach Deputy President Rigathi Gachagua. Na wananchi wa Mlima Kenya wako na hasira sana haswa na Kimani Ichungwah ambaye ndio alikuwa mstari wa mbele kusukuma hii impeachment ya Rigathi Gachagua. Kimani Ichungwah alikuwa anazungumza hadharani akisema kwamba ni lazima watamuimpeach Rigathi Gachagua na wamtoe ndani ya serikali. Na hili jambo liliwakasirisha wananchi sana. Sasa hivi Kimani Ichungwah kuna sehemu ambazo hawezi akaenda kufanya mikutano zake za kisiasa ama kuhudhuria sherehe yoyote, akiogopa hasira ya wananchi. Sio mara moja ama mbili, mtazamaji, tumeweza kushuhudia vile ambavyo Kimani Ichungwah amekuwa akifurushwa. Sehemu zingine anaenda anapokelewa vizuri, lakini sehemu zingine mtazamaji, wananchi wako na hasira na yeye sana. Hata kutoka pale Kikuyu ambapo wananchi waliweza kumteua aweze kuwawakilisha ndani ya serikali, wanajutia ni kwa nini walimchagua msaliti Kimani Ichungwah. Mama mboga wamechoka na uongozi wa Kimani Ichungwah, watu wa bodaboda, yani kila Mkenya ambaye alimchagua Kimani Ichungwah kutoka pale Mlima Kenya sasa hivi anajutia na hata hawataki kumuona huyu mbunge Kimani Ichungwah pamoja na wenzake ambao waliweza kumsaliti Rigathi Gachagua na wakakubali afanyiwe impeachment. Kabla sijaendelea zaidi, mtazamaji, nataka utazame huu ujumbe na vile ambavyo mama mboga wako na hasira kiwango ya kwamba zile leso ambazo Kimani Ichungwah anawapea mama mboga wanazichoma, hawazitaki, hawawezi kubali uongozi wa mtu msaliti kama Kimani Ichungwah. Hebu tazama mtazamaji, alafu tuendelee.
Huyu ni msaliti. Huyu ni msaliti.
Kutoka Momotine.
Haha.
Mũtikame maguta. Rehei maguta. Kamai nduthi. Mũtikame nduthi. Ũkai tũkame nduthi.
Mũngĩetha gĩkĩrĩra kĩgathĩti.
Kamai kĩgathĩti.
Mũcine.
Ĩĩ. Mũtikame nduthi. We andũ mũndũ wĩna nduthi akame. Mũtikame nduthi. Kamai nduthi, kamai nduthi. Kamai nduthi ndũkame.
Chupa. Chupa tukamewe maguta. Mathiko maku nginya caitani ndangĩũka. Caitani ndangĩũka. Haha maguta.
Atĩ Ngai ndangĩka atĩa?
Ũyũ caitani mathiko make ndangĩthiĩ.
Ndangĩũka.
Ũyũ caitani ndangĩũka mathiko ma ũyũ. Ngoma ya mũndũ.
Ĩni. Oyai kuoya. Ĩni.
Kaka ibetũrũ nĩguo karĩrũmbũke mwaki ũronekana.
Itĩrĩriai maguta nĩgetha ĩrĩmbũke.
Itĩrĩriai maguta kaka nĩ mwaki ũronekana.
Kariũki ndũkame nduthi. Ĩ onayo bibi. Msaliti. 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 Nĩahĩe. Nĩahĩe. Achomeke, achome ama ni achomeke.
Nĩacinwo mũici. Nĩamundio. Nĩacinwo.
Ĩno nĩ thoko ya Nyahururu. Arĩ mũrogi tondũ ndarahĩa.
Mũrogi.
Ũyũ nĩ mũrogi, nĩwona kinya ndarahĩa.
Mũmundiei wega.
Ũyũ nĩ mũrogi. We ndwanderie ũrĩa ngwendagia. Ĩragwo kahora.
Mũrogi ndarahĩa. Ũyũ nĩ mũrogi. Ũyũ nĩ mũrogi. Ũyũ nĩ mũrogi ndarahĩa.
Ndarahĩa.
No nginya mwaki nĩ ũrehoria na wĩna maguta. Na wĩna maguta na nĩ ũrehoria. We mũtikamendie rĩngĩ. Kwenda gũcinĩrwo haha.
Nĩtwarega mũrogi ũyũ. Mũkatai mũrogi.
Atarakĩhĩa.
Ũyũ mũrogi ũyũ.
Ũyũ atarakĩhĩa kĩrĩ mũrogi.
Mũrogi.
Mũkunyanĩri.
Ĩni aragĩtũkunyanĩire ũyũ.
Mũkunyanĩri. Ũyũ nĩ mũrogi ndarahĩa.
Mũrogi wa biũ. Ndangĩhĩa ndarahĩa wega. Ũmenya andũ nĩ anogu. Onokorwo nĩ wanokire ũgoka. Kaba gũthura mũnyui wa bangi gũkĩra Vatican askofu. Aya nĩ gũte. Vatican wa askofu.
Nĩahĩa.
Mũtũmĩre nĩ ahĩa. Ũmũtũmĩre we mwene.
Atigaria gũkua. Mwĩre ndakanogere Ũyũ
Ũyũ agĩkua ũyũ. Na ndarahĩa ta maka.
nĩ mũrogi ũtarahĩa.
Mama. Ũyũ mũrogi, ũyũ akĩrĩ mũrogi ũyũ. Ah, rĩu nĩahĩa wega. Nĩahĩa wega. Nĩahĩa wega.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea mwenyewe, ni kweli Kimani Ichung'wah pale ground mambo yamemgeuka. Mpaka mama mboga, mtu wa bodaboda, mtu yule wa chini kabisa hataki kusikia mambo ya Kimani Ichung'wah. Vile ambavyo Kimani Ichung'wah amemfanyia Rigathi Gachagua ni jambo ambalo watu wa Mlima Kenya hawatowahi kulisahau. Na bado wanangoja 2027. Kimani Ichung'wah pamoja na wale wabunge wote na maseneta ambao waliweza kumwimpeach Rigathi Gachagua 2027 wako na watu wa Mlima Kenya pale ground. Kwa debe hawato wachagua tena. Hawawezi kukubali kuendelea kuongozwa na wasaliti. Vile ambavyo wamemfanyia Rigathi Gachagua, hivyo hivyo ndio wanaweza kumfanyia Kithure Kindiki iwapo atakuwa appointed kama deputy president. Kwa sababu hawa ni watu ambao inaonekana wako pale tu kwa ajili ya manufaa yao wenyewe. Hawasikizi vile ambavyo ground inasema na vile ambavyo wananchi wanasema. Ingekuwa ni sauti za Wakenya ndio zingeweza kudetermine impeachment ya Rigathi Gachagua, sasa hivi Rigathi Gachagua angekuwa impeached kwa sababu Wakenya walikuwa wanapinga impeachment ya Rigathi Gachagua. Lakini uamuzi wa kumwimpeach Rigathi Gachagua ulitolewa tu na wabunge 281. Hao ndio waliweza tu kudetermine impeachment ya Rigathi Gachagua, kinyume na mamilioni ya Wakenya ambao walikuwa wanapinga Rigathi Gachagua asifanyiwe impeachment na kutolewa ndani ya serikali. Mtazamaji, nitaendelea kuletea habari vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya, lakini kabla sijatamatisha na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha.